Viongozi wa kaunti ya Bungoma wakiongozwa na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa walimpiga jeki seneta wa kaunti hiyo Wafula Wakoli kwa kufanya ziara za ghafla katika hospitali za kaunti hiyo kufuatia vilio kutokana na wakazi wa eneo hilo, huku wakisema kwamba kilio hicho kimehusiana na huduma duni na utepetevu wa kazi. Wakizungumza wakiwa kijijini Matili, eneo bunge la Kimilili, katika hafla ya harambee ya marehemu Ann Sakwa aliyefariki katika hospitali ya rufaa ya Webuye kutokana na utepetevu wa kazi, viongozi hao waliwataka mawaziri wa kaunti ya Bungoma kuwajibika kwa wakazi. Wakoli kwa upande wake alidokeza hatarudi nyuma kuhakikisha wakazi wa kaunti hiyo wanapokea huduma bora katika wizara mbalimbali. Hii hapa taarifa hiyo kutoka katika kaunti hiyo.
Whatever senator said and whatever he's saying, na ha champion efwe nga bandu ni ba serikali, mwami gavana awele nafasi, tuliatilie maanani yale senator anasema. Babandu nibo gavana aweleshe kasi, balabe khukhola ekasi nga yenyikhane ta, mala bali balaume bali gavana busakasa khakhola ekasi ta. Iyo, my friend, haitakubalika.
Bulamu bwewe. Mala lyakila wakholakho sindu, khane bele bandu bakonanga sa lilo mu hospital ye Webuye. Simwawulile? Bandu balambara banyolelekho chibarua. Nono okholakho lundi biemburumbuti byokendakho ebibuli mu hospital, mwami fwesi khubona kali bakona lilo, watu wafanya namna gani? Bacheko.
Ukipigiwa simu na kiongozi ambaye unamjua, amesema huyu mgonjwa mwachilie, na wewe ni mdosi wa madaktari wote hapa Bungoma, alafu hautaki kufanya vile umeongea na kiongozi ambaye yako. Pengine kama angefika hospitali ya Bungoma mapema, pengine angekuwa ako hai, pengine angekuwa hajakufa. Maisha yake imekatishwa because of insensitivity na mtu ambaye ako na roho chafu zaidi, ambaye anapenda pesa zaidi kuliko maisha ya mwanadamu.
Hii kazi ambayo nimeanza kufanya sitawacha. Nitatembea kaunti hii, kama ni hospitali nitatembea, kama ni mambo ya maji nitatembea, kama ni wizara ya kilimo nitatembea, kuhakikisha pesa ninayoleta kutoka Bungoma ninafanya kazi.